Hata saizi tukiweza sema saizi mpiga kura yote akinipigia simu nitashika. Lakini the more ukiwa pale, the more your rift sasa inaanza.
Inakuwa nini?
Yes, simu inakosa kushikwa.
Inajiongeza.
So mimi personally nikipata hiyo chance nitakuja kwa watu sana.
Unajua watu wana promising hivyo.
That's why nimekwambia sitaki kupromise vitu mingi kwa my manifesto. Ndio niweze kufikia watu. Because the moment una promise vitu mingi, the moment unapotea. Mimi napenda nimefanya fanya study kidogo. Wacha nifanyie hata Didmus hapa. Didmus amefanya kazi nzuri, utampata akiwa na watu wake. Unampata anatembea, although saizi ya tuseme ako campaigns. Twende hata kama Salasya first time MP. Ako na watu wake. Hata hizo vituko zake anafanya, unaona inamsaidia. Ukienda kama una make sure tu there's a way una meet na watu wako ili muweze kuexchange, ujue shida iko wapi. Ndio kuna wengine sasa, kuna MPs wengine walikuwa chini, lakini saizi hata ukiweza muuliza bei ya maziwa ajui, kwa sababu ameona amefika mahali ameenda.
Amefika.
Amepata power na amepata pesa. Sasa amekuwa confused. Lakini kuna wale watu sasa, mtu kama mimi siendi hapo kwa sababu ya pesa, siendi hapo kwa sababu ya power. Nenda hapo nikuje nitumikie watu.
Okay. Tutaangalia hiyo. Tuko hapa tutakufuatilia kabisa.
Ni kweli?
So Mwesh, let's talk about Uasin Gishu kidogo in general.
Yeah.
Kwanza we ni mtu wa masherehe?
Sio sana. Mi personally sijai sherehe, ni maybe sherehe za harusi.
Kidogo kidogo. Sherehe za harusi, sio huku za
Za huku mi mwenyewe sijai tumia hiyo uji ingine.
haujawahi. Hata nilikuwa nataka kuuliza kama umetumia uji ya Uhuru Kenyatta na baba.
Hiyo sijatumia hiyo. Yangu ni uji pawa kawaida, sio hiyo uji.
So juzi huyu jamaa wetu Deno amekuwa akifanya research around, then we were the first people to discover.
Yes.
Actually research ilitokea but tuka highlight Eldoret currently ndio ina lead in terms of HIV AIDS diseases, eh? Na hizo ugonjwa za zinaa. Kwanza tukianzia hapo, alafu governor akakuja akasema the same thing, okay? Na akasema ni maklabu ndo zinaleta hii kitu, na watu wametoka nje, si watu ya
Wa Eldoret.
wa Eldoret. So sijui watu Eldoret ni kina nani, sababu alitoa example ingine hapo akasema mimi natembea hivi naangalia gari naona hii gari si Eldoret, sijui alijua. What do you think about that issue ya
Mimi chenye
because ikisemekana hivyo inamaanisha mostly ni youths wako infected.
yeah.
Na sahii nyinyi as leaders mnategemea youth,
Hiyo part chenye mimi naweza sema ni watu tu wajichunge. Cause sherehe watu watapiga sherehe, hiyo hatuwezi zuia. Hata tukifunga club zote Eldoret bado watatafuta kwingine.
watatafuta njia.
So ni either watumie protection ama tu wajichunge ama wa abstain. Waende kama ni kupiga sherehe wapige sherehe vizuri, kisha kila mtu aende nyumbani. Sasa part ya kujua ni nani ako na nani, although nilisikia yes.
Alafu, kuna hiyo part ya protection. That's another thing. Right now ukitembea in all the public hospitals Uasin Gishu, kuna shortage ya condoms. Si hata shortage, hakuna. We literally went round referral district ya inaitwaje ile?
Yeah, huko but tuliambiwa for the last 3 years hakujakuwa na condoms.
Condoms.
Like the whole, I guess walituambia the whole of the country hakujakuwa na condom for the last 3 years. So hatukujua ni nini inafanya.
So hiyo ni issue inafaa iraisiwe.
So hiyo ni issue, tunaona leaders wamenyamaza.
Mi personally sikuwa najua ni hiyo, inafaa tujue, tutafuata the right channels to see. Hata kama ni kufanya campaign, tunaweza mobilize ile vitu tuko nayo kidogo, tufanye campaign round, cause HIV and AIDS sio kitu rahisi. Although unapatanga watu wengine wanasema sisi hatuogopi hiyo, tunaogopa tu mimba. But tunawaambia watu wajichunge kwa sababu ya health yao. Health ni more important.
Health is more important.
Yeah.
Another thing, Mwesh, kwa kaunti yetu saa hii, sijui kama wamerekebisha, but as soon as last week, since the new government came in, the county government, ukitembea town mzima hakuna pipa, hakuna dustbin.
Unatembea na maganda yako ya ndizi yenye umekula. Kama wewe ni mtu msafi, hupendi kutupatupa vitu, utaenda nayo nyumbani. What do you think about the governance ya Chelilim?
Unajua ukiwa kwa leadership sio rahisi vile. Although kuna time nilikuwa nimeona inaitwa hii hardware. Ulikuwa ukitembea kila kona unapata kanini kameandikwa Dadu.
Yeah, zilikuwa. That was the last regime.
Yes.
Zilikuwa zimepangwa tatu tatu.
The one yenye anaongelea ni hizo zenye miti zimepandwa.
Miti.
Hizo ndio ziko na maziwa, hizo ni za miti.
Oh, zilikuwa za miti. No. So I
But ya dustbin ilikuwa kitambo.
Ya dustbin ilikuwa ya Mandago.
Na nini? But huko tuliziona ziko parking.
Me I thought oh, I thought zilikuwa sasa hiyo inafaa county government wajibike. Haswa mwenye anasimamia environment, sisi wa environment inafaa wajibike. Sababu kuna vitu zingine kama hizo, hiyo ni yeye inafaa ulizwe directly. Kama ni governor hajafikishia yeye ripoti, inafaa. Uzuri hata ameisikia.
Gavana tulimuuliza na hii microphone. Tulimuuliza akasema that's why actually nimeraise your question to you as a leader, nisikie like your take about it. Tulimuuliza akasema yeye akiingia alipata hakuna.
Hivyo ndio alisema.
Hivyo ndio alisema. We'll play you the clip.
Bas hapo hapo sema.
Akasema yeye akiingia, and then tukamuuliza, bwana governor, uliingia 3 years ago or almost 3 years ago. Hata ukitafuta dustbin moja per month.
Huwezi pata. Cause inafaa sasa si wa environment anafanya kazi gani? Cause hiyo ni kazi yake. Inafaa to raise hiyo issue. At least mimi unajua mimi nimetembea mashinani sana. Unajua Kapseret haingii town sana. But niko town pia. Vile umesema kuna mtu atanunua kakitu aingie gardens hapo.
Gardens iko Kapseret.
Kitu yenye nitafanya mimi nita confirm. Alafu tunatafuta tunaomba governor tufanyie hiyo kazi kwa sababu hakuna kitu inashinda usafi. Usafi ni very important na at least mlimwambia. Kama hajawork on it, akipata pia some forces from other people, I think anaweza jituma ashughulikie. Kwa sababu hiyo ni kitu ndogo lakini ni kitu very important. Ndio maana mtu ukijenganga, ukinunua shamba, kitu ya kwanza unaanzanga kuchimba ni toilet. Ukishachimba toilet ndio sasa unafikiria kujenga nyumba. So hiyo kitu ni very important, inafaa jipange.
Yeah, that's very important.
Yeah. Mimi personally nitaona vile nitajaribu kufikia mwenye ndaeza ili ni raise hiyo issue, nimwambie tafadhali shughulikia wananchi.
We unakaa uko in line na governor.
Hapana, mi
Kulingana na majibu yako ni kama mnaendana vizuri.
ni vile sitaki kumuongelea ama kujibu hiyo swali kwa sababu sijui, yeah, na sijui ni kwa nini haijafanyika.
Hauja confirm.
But mweshi hakuna dustbin.
Huyu anaitwa Deno.
Hakuna dustbin town. Alafu another thing, kama unaweza patana na huyu CC wa county wa environment, kindly we want to see you personally.
Hata sijajua ni nani, lakini nda make sure nimejua ni nani, kwa sababu mmefanya hiyo study yenyu, mmezunguka town nzima na hakuna. Hiyo ni makosa by the way, na sio kitu nzuri. Kama ni the last time ni wakati wa Mandago, as elections ndio hii inakaribia, na vitu ndogo ndogo kama hizo ndio zinapeleka watu nyumbani. So yeah, maybe anaweza ona anataka kufanya big project, awache hiyo ndogo, na hakuna kitu inachunga town kama sio usafi.
Usafi. Alafu hii ni city. Is the latest city in Kenya.
Yes, na city. Yes. Hata mnaweza tafuta pia county manager, si kuna county manager mpya.
Kuna county manager mpya. Actually tulikuwa na yeye but it was on different issues. Ile time ya World Cleanup Day.
Yes.
Yeah, so but tutamtafuta.
'Cause niko sure hizo ma dustbin zikiundwa hata sidhani itamaliza milioni 4.
Milioni 4 ni mingi.
Ni mingi.
Milioni 1 itamaliza. Unaona?
Haiwezi.
I think ni negligence tu ya kuna mtu mwenye yako kwa hiyo department mwenye amelalia kazi.
Amelala kwa kazi.
Mheshu anaitwa Deno.
Yeah.
Deno anakuwa na maswali hatari hatari. Saa zingine anaweza kuuliza swali, niliona Deno, tengeneza hiyo swali yako, ulikuwa unainua mkono. Niko na wacha niulize swali moja kwanza kabla, ama uko tayari nayo?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza Mwesh. Mwesh, saizi tumeona bypass watu wanaanika mahindi. What's your take on that? Because nimeona hiyo kitu mpaka like I'm asking myself what is going on. Na hiyo bypass walitengenezea other things.
Another thing adding up on that, niliona pia Governor Mandago alisema bypass ilitengenezwa na haina toilet. Form nani, Senator Mandago alisema bypass imetengenezwa na haina toilet. What's your take on that?
What do you mean bypass haina toilet?
Maili 9. Bypass Maili 9 haina toilet. Juu Mandago aliquestion, aliuliza
Oh, Maili 9 penye watu wanaendaga ku Oh, right.
aliquestion mbona lori zinapakiwa lakini hakuna toilet.
Hapo ndio penye vijana wanaendaga Sunday kuchill.
Yeah.
Oh, as you answer that pia uongee kuhusu hiyo story ya park and chill because imekuwa issue.
So asante sana Deno. Hiyo ya kwanza ya kuanika mahindi, watu wako responsible na hiyo ni I think ina fall under KeNHA. KeNHA inafaa wajulishwe na waende wa sensitize watu. Kwa sababu wanaendanga wana sensitize watu, wanawaambia hapa msifanye hivi kwa sababu kazi hapa ni ABCD. Either ni parking ama ni barabara. That's why mostly unapatanga KeNHA wameenda mahali, wameunda hiyo sensitization, wanaambia watu hata hizi mavibanda mmeweka kwa barabara mzitoe. So hiyo ni I think hiyo ni the easiest. Sio lazima hata tupitie mtu yote. Hata wewe mwenyewe ukiwa Deno unaweza enda kwa ofisi za KeNHA, ziko hapo karibu Toyota, unapata any engineer hapo. Kuna I think regional director anaitwa Kipkoech. Ukimpata huyo atakushughulikia. Ya pili, hizo za amenities, I think vile wali draft maybe wako wanajua itakuja kukua hivyo. Mandago wali raise. So hiyo barabara kwanza inafaa ikue dual. So I think hiyo ya nini wana work on it. KeNHA still KeNHA wana work on it. Hiyo ina fall under KeNHA. And then si unajua hiyo yao ni process mpaka wachore design and then waanze kufanya nini and then wa tender. So hiyo yao hiyo wata work on it. Hiyo ni rahisi kwa sababu haina story mingi. Sio kama hii ya dustbin. So hiyo itakuwa much easier. Hii ya park and chill. Mi sijaona shida yote vijana wakijibamba. Bora wasifanye vitu mbaya. As long as wasiende kutumia vitu yenye haifai ama wafanye vitu yenye haifai.
Vitu yenye haifai siku hizi ni nini, mheshimiwa?
Sasa kama wakianza ku have sex kwa gari, hiyo ni makosa hapo.
Unajua okay.
'Cause hata kama ni wife, hiyo utashikwa.
Hata kama ni wife yako.
Hiyo haifai hiyo.
Yeah.
Hizo zingine unajua siwezi judge mtu kwa sababu kuna pastor reverend alihubiri mahali fulani. Alisema saa zingine sisi tunajudgingi walevi na hujui ile the moment before akufe hujui ameambia nini Mungu wake.
Yeah.
So sitaki to judge anybody kwa vitu wanatumia. But hiyo park and chill, mi sijasikia wizi imefanyika hapo. Sijaona
Main issue I think wazee wa huko walikuwa wanalalamika, kuna hiyo wanasema mambo ya kuanika mahindi, and then wale vijana walikuwa wanakuja wakapata mahindi imeanikwa wakakanyaga.
mahindi.
Sasa unaona hiyo ni conflict already. Alafu pia wame displace malori zenye zinafaa kuwa zinapaka hapo. Yeah. But at the end of the day pia vijana ni wengi kushinda watu wa malori, so kuna hiyo balance.
But tukisema ukweli, malori haziwezi park hapo sana kwa sababu hakuna hizo amenities. Hata hakuna mahali pa kulala.
Yeah, true.
Driver atapark lori yake karibu na mahali atalala. So ni in a rare occasions wanaparkingi hapo, maybe ule anapumzika ama mwenye anaishi karibu na hapo. Ni makosa ndio, kama vijana walikanyanga mahindi ya wenyewe hapo walifanya mbaya, although pia mwenye mahindi ako on the wrong.
Alijua vijana wanakuja.
Hata sio kujua vijana wanakuja, ako on the wrong, hapo sio place ya mahindi.
Hapo si place ya mahindi. True.
And then sasa hao vijana walitake advantage ya hiyo ground iko open, hakuna kitu inafanyika.
Yeah.
Makosa yenye vijana wanaweza sema walifanya, wameenda hapo na hakuna hizo amenities. Cause wataenda wapi, haja ndogo haja kubwa. Hiyo tu. Lakini otherwise sioni ikikuwa big deal kwa sababu so far hakuna any incident imeripotiwa mbaya.
Pia I think the fact that vijana wamepata place yenye wanaweza gather, wa chill tu, waongee, wa have a good time, wa bond.
Kungekuwa
Unajua any other time kama maybe wangekuwa hapo, wangekuwa somewhere else doing funny things, eh.
kwa kweli.
So wamepata mahali penye inaweza wa contain.
Wow. Yeah, alafu unajua for a politician kuona watu wamegather ni hatari kwao. So wana prefer watu wasigather, kuharibia sana ni youth.
Inaweza kuwa hatari, alafu pia labda inaweza kuwa pia advantage too. It depends with ni wewe ni
No, to any politician, maybe mostly who is a sitting, atakuwa worried kwa sababu ajui wana discuss nini.
mwenye, true. Ah, yeah, that's a good point.
So mheshimiwa, another thing, unajua ukichaguliwa utakuwa hadi Langas. Langas kumekuwa na issue ya insecurity. Alafu another thing tena saizi hao vijana wadogo Wengi wamehamia huko. What will you do to see that Langas is doing better than, ama ikuwe the same level with Kapseret na nini, ikuwe level moja? Juu kama barabara saizi siwezi kukudanganya. Barabara yako na mbaya, it's like ni mashimo kila mahali. Wewe utafanya nini like kuimprove the road ikuwe nzuri?
Yeah, actually hata hiyo swali ndio nilikuwa nataka kumuuliza next, by the way, cause Langas iko na population kubwa. It's a good chunk ya voters wa Kapseret, si ndio?
Ukweli.
But over the years wamekuwa wakilalamika they are neglected.
So insecurities, wacha tuanzie hiyo. Insecurities, one ni kuwork kwanza na the people who are dealing with security, and then una include wakaaji wa hapo, kwa sababu hata polisi mwenyewe hawezi jua nani ni mkora isipokuwa wenye wakaaji wa hapo. Hiyo ni ku make sure kama vile nyumba kumi imekuja, unatumia those avenues vizuri, una make sure umepata fulani, mmeongea, mnaongelesha mtu juu definitely tukiwa hivi utajua nani ni nani, na mkijua nani ni nani, wewe kama jirani unaweza ogopa kumapproach, but polisi wanaweza musummon akuja aende police station amwambie iko hivi na hivi na hivi. Pia ni kuleta maendeleo, hizi ma street lights, kufanya barabara ikuwe sawa. Una liaise na MCA, MCA anajua yake ni gani, ya county government ni gani inatengeneza. Mimi nikipewa hii chance, unaona kama sasa ya development ni rahisi by the way, kwa sababu mimi nimedeal na barabara, nimefanya contracts kidogo za barabara.
All right.
So kumaintain barabara sio kazi ngumu as long as unajua allocation iko hivi na hivi. Kwanza za NGCDF ni much easier kwa sababu wameweka ime cluster in different categories. So kwa kama ya barabara una make sure barabara unakuja hata kama nani ameweza, napenda kumtumia sana Ndindi Nyoro Kiharu,
Ndindi Nyoro, yeah.
But unajua Ndindi Nyoro alikuwa kwa kuna committee, alikuwa chair committee wa hiyo budget, alafu vile alitolewa ndio umeona ameanza
Alikuwa chair wa budget committee wa bunge.
haina difference hata kama alikuwa kwa kamiti ya budget. Unajua ukipiga hiyo ni pesa unapata annually, yearly. Unapata hata tuseme development weke ni 50 million yearly, si unajipanga tu na hiyo, ni kitu inawezekana. Ndindi Nyoro ni two term MP, sio three term. Na yes, na hiyo kamiti amekuwa hii this year.
Mkarabati ni
Hizi vitu sio ati alianza saa hizi, alianza akiwa PA wa governor wa Irungu Kang'ata.
once, eh.
Sio ni vitu ameanza saa hii, ni vitu inawezekana, ni vitu possible kabisa. Because ukienda kama ni renovation ama ni kujenga mashule, ukisema this year na deal na mashule na barabara pia una maintain, uende uandikane barua useme leo acha ni deal na barabara, ni vitu ni very possible. Ukiangalia hata barabara ya MP Kapseret si ati ni mingi vile. And then Langas vile tumepata city haifai ikuwe kwanza na hizo rough roads mingi. Hapo inafaa pia turudi chini tuulize watu wengine kwa nini hii kazi yenyu hamjafanya vizuri. But ni vitu possible. Kwanza ya barabara juu Langas ukijaribu kuona si ni kona uzunguke mpaka wapi na ya Kisumu ndogo hivi.
mdogo kama
Yeah, hiyo ni kazi rahisi sana, sio kilometers mingi. Hiyo ni kitu ukisema leo ninapanga tunajenga kilomita hata kama ni 3 ama hata 2 ndio kila kona ipate. Unajenga tu kilomita 2. Nani aliweka mpaka ameweka makabro. Kwanza hata inakuanga the best kwa barabara. Unajenga tu hivyo, ukimove polepole, ukiongeza polepole. Ni vitu ziko possible, but ni viongozi wenye maybe hawana hiyo ujuzi ya kudeal na hiyo, ama wale watu wanawasaidia wako kwa sababu yao, wako kwa sababu ya watu. But ni vitu possible. Kwanza ya barabara hiyo, kama kuna kitu yenye mimi naweza sema ni rahisi, ni barabara. Because mostly hata kama hiyo yenye watu walikuwa wanafanya maandamano juzi. Unajua kitu yenye inaharibu barabara ni drainage. Kama hakuna drainage kwanza, barabara itaharibika.
Itabomoka.
So unajua una pesa ya maybe kuweka lami ama nini. Anza na drainage, weka mara mzuri. Barabara watu watapita vizuri sana.
So Mwesh, nimesikia hapo ukigusia mambo na NGCDF. Kumekuwa na hii siasa, some people want NGCDF ikuwe abolished. Wabunge wanasema no, hii inatusaidia sana. What's your take? Do we really need the CDF money ama cause Wakenya wana feel, sijui ni Wakenya, but wenye wana push your agenda wana feel most MPs wanatumia hiyo CDF kujinufaisha, kujijenga.
Kujijenga.
Very few MPs wanatumia for development purposes.
Yeah, so, the CDF ukiangalia hata Kapseret kwetu inasaidia. Tukikuja hata hapo Langas, si ilijenga Langas Primary hiyo gorofa.
Gorofa.
Ukienda Kipkaren imejenga. So ni vile utapata kuna wale watu wajui kujipanga na NGCDF. Hata mingi sio ati hata wanajinufaisha. Wengi wao ni hawajui kujipanga. Cause hakuna mwenye ameshikwa ya kwamba alifanya hivi, isipokuwa wale wa nyuma hapo.
Ameiba.
Kuna wenye walishikwa, walishtakiwa, wengine wako wanalipa. But NGCDF inasaidia. Kwa sababu mimi nikifikiria, unless for example kama mimi ni mbunge naweza andika, naweza raise bill niseme ya kwamba tutoe education kwa NGCDF, lakini to make sure education Kenya mzima ni free.
Ni free, yeah.
Yeah. Ndio pesa.
Hii mambo ya mabursary nini?
Yes, hakuna story na bursaries, ikuwe tu free. And then labda ubaki iwe na ya kujenga sasa hizo mashule juu NGCDF across the country imejenga ma JSS mingi sana. So zinafanya kazi. But pia wale wana push, si ati wana push kwa ubaya. Wana push wakitaka isaidie maybe iwe kama ya education iwe mahali pamoja. Yeah.
Because also what you're saying makes sense, eh? But pia senators wame complain, wanasema wabunge wana get advantage through NGCDF kwa ground because the senators hawana allocation yoyote, hawana kiti ya kusema hii ni yako ya development, au they are legislating purely. So wana suggest, I saw one senator, I don't know ni mgani, alikuwa anasema either hiyo CDF itolewe ama si pia patiwe.
Wapatiwe.
Na unaona sasa already Wakenya wana strain.
But huyo senator maybe alikuwa anaongea kwa niaba ya yake mwenyewe. But ukiangalia senators wako na kazi yao mzuri wanafanya. Haina haja wakuje pia waanze kusema wanapeana CDF. Cause sasa women rep watasema nini? Pesa yao ni kidogo, kiti yao ni kidogo. So senators wako sawa cause kitu mzuri senator wetu haja complain, anasema akitaka hiyo. So mi ninaona tu senators wabaki kufanya hiyo kazi yao ya legislation cause hiyo ni nyumba kubwa pia inaheshimika. Same to the parliament. Wawache hii ni kazi imefanyika. Huyo senator mwenyewe akiweza kuwa mbunge ataona na atajua umuhimu. Although akona point right, cause the moment anasema hivyo anajua kuna wabunge maybe hawafanyi vizuri. Mahali tu kuna challenge ni kusema wao wapewe. Hiyo ndio inaweza kuwa changamoto kidogo.
Ndio inaharibu.
But si pia magavana pia nimeona wanataka CDF.
Eh?
Magavana pia si nimeona pia wanataka CDF.
Iabolishiwe.
Yeah. Wanataka ikuje like kwa county government.
Wanataka wao ndio wa control.
Hao ndio walikuwa wanapeana sasa CDF.
Yes. Si unajua reason ni vile kwa sheria, si unakumbuka governors walikuwa wanapeana mabursaries. Lakini sasa kuna time ilistopishwa. Sijui kama nafikiri ilistopishwa. So yes, sasa hiyo ndio maybe kuna hiyo vita pia.
Ikarudishwa bunge.
Wanataka ikuwe ni wao. Although, that's why mimi nasema hii ya education, unless tu bill idraftiwe, watoe hiyo pesa ya education iende kwa education na shule zikuwe free. Hakuna mtu anaumia mahali popote.
Tukiingia kwa national politics kidogo, since hata tuko hapo already. Sahii siasa ishaanza, si ndio?
Nishaanza. Pia mimi nishaanza.
Unaona Gachagua, kuna watu wanasema ni kama yeye ndio ni kama official opposition sahii, but kuna brand ya politics yenye Gachagua anacheza yenye ni more of regional. Yeye anasema kila mtu akuje na mzigo yake kutoka kwao. Yeye anasema sisi Wakikuyu haya. So tuliona kuna sometime aliambia Matiang'i, wewe ukitaka hii kitu enda kwanza ukuje na Wakisii.
Ujaze.
Unaona? So what do you think about such kind of politics? Sababu tukiangalia Gen Z, because you are a young person, obvious you are una relate na Gen Zs. Gen Zs wana fight sana hii tribal politics. Okay? But it's like the top notch politicians wa Kenya, they are pushing for tribal politics. Ni kama hapo ndio wamezoea, hapo ndio.
Mi naweza sema I'm so sad with the regional politics. Kwa sababu mimi hata mimi sijui, niliambiwa tu ndio baba yako. Siwezi kuwa sure kama ni yeye ama sio yeye.
Kama
So mimi ninaweza omba sana Gen Z, ni ukweli, lakini siwezi jua ukweli, mama ndio anajua.
Mheshimiwa, unajua baba yako ataona hiki. Yeah, true.
So the best thing ni vile Gen Z wana drive hii agenda ya Tribeless, it is the best thing kwa sababu itatusaidia hapo mbele. Mtu yoyote atakuwa kiongozi as long as Mungu amesema ni fulani. So hiyo direction yenye Rigathi anatupeleka sio mzuri, anaturudisha nyuma sana. Naweza sema maybe ni kwa sababu yeye alifanya kazi akiwa DC, so amezoea hiyo nini na hajakuwa cleared kwanza. Yeye ni hajakuwa cleared.
Hajawa clear. Na hiyo tribal politics ndio pia timu ya president walikuwa wamesema ni one of the things zilifanya akakuwa impeached.
Yes. So kwa sababu inatakana tutoke kwa tribal politics kabisa kabisa, so that tukue kwa issue based chenye president anapushingi. Tukuja wewe kuja na issues yako, kuja na hata mimi mwenyewe personally nikiomba kura kwa ground siwezi enda kusema Sudi ni Marakwet. Siwezi sema nani ametoka wapi. Wewe kama umekuja Kapseret, kuja tung'ang'ane. Wenye kuamua ni raia. So hata nianze kutusi nani haitanisaidia. That's why Rigathi anatupeleka in the wrong direction na anajua hata yeye mwenyewe hawezi kuwa rais. Cause kuambia Matiang'i enda usanye, hawezi.
Amesema anaweza. Amesema kesi bado iko kotini.
Yes, lakini kesi iko kotini na ako impeached. Sasa as it stands hawezi mpaka hiyo kesi, hatujui fate ya kesi. Ile siku anaambia Matiang'i enda ujaze milioni 2, same to Kalonzo. So anajaribu anawapeleka the wrong directions. Hata ukipeleka Rigathi na Uhuru saizi, Uhuru bado ndio kingpin wa Mount Kenya. Na inatakana hata tutoe hizi vitu za ukingpin.
Hizo ndo zinaharibu.
Hizo ndio zinatupeleka into regionals. Heri tu kuje vile Ruto alichaguliwa kama rais, mtu yote hata kama anatoka, tuseme hata anatoka kwa ile sub-tribe yenye wako wachache, bora amekuja na issues zake vizuri.
Ogiek wale kuna
Yes, wale wako chini kabisa wachaguliwe kwa hiyo kiketi yote ile, as long as mtu ako na agenda mzuri na anataka kufanyia Wakenya kazi. Lakini hiyo ya Rigathi tunamuombea Mungu atoke huko kabisa. Hatutaki tuende that directions kwa sababu ukisikia vile ana incite wa Kenya sio vizuri. Anataka kutupeleka mahali tushatoka. Uzuri advantage ni Gen Z wamesoma na ni wako sharp. Millennials wako sharp pia. So tuko sawa. Hiyo politics tuta choose